Oh yeah, Damka na Magazeti Ngosha TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment uwe wa kwanza kupata information zaidi.
Yes, okay, ndugu mtazamaji wa Ngosha TV, basi leo ikiwa ni siku ya Jumanne, tarehe ni 15 mwezi ni wa pili, basi napenda kuweza kukaribisha kuweza kutazama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Basi kama ilivyo kawaida, mezani naanza kufungua kurasa kabisa hapa na ili gazeti lako la Mwananchi. Mwananchi tukilisoma kabisa hapa katika habari kuu katika kurasa zake za mbele, inaanza kwa kutujuza kwamba ziara ya Rais Samia Ulaya inayofungua upya milango ya uwekezaji. Okay, hiyo ni ziara ya Rais Samia Ulaya inayofungua upya milango ya uwekezaji. Hapa inasema kwamba uchumi shilingi bilioni 200 kuwabeba wamachinga mikopo nafuu. Taarifa hiyo pia utaipata katika ukurasa wa 3 katika gazeti lako hili la Mwananchi. Mwananchi kurasa zake za mbele hapa inazidi kutujuza kwamba Tulia utata wa kina Mdee. Huyo ni spika wa Bunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, huyo ni Tulia Ackson, amezungumza utata kuhusu uhalali wa wabunge 19 wa viti maalum ambao Chadema imekuwa inasisitiza kuwa si halali. Okay, hivyo achora mstari kati uhalali na uhalamu wao bungeni, asema Chadema bado ina kazi ya kufanya. Chama chatoa msimamo kikibainisha ramani mpya. Okay, taarifa nayo kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 19. Huyo ni Tulia utata wa kina Mdee. Okay, hapa nasema kwamba ngoma bado nzito Ngorongoro, Majaliwa awatuliza wananchi. Ni vipi? Taarifa pia utaipata katika ukurasa wa 3. Huko na Mbowe hatujala chakula mchana kwa miezi 5. Okay, huyo ni Mbowe asema hawajala chakula ndani ya miezi 5. Okay, mezani na kuletea gazeti lako la Mwana Sport kata kiu ya michezo na burudani, kurasa zake za mbele kabisa hapa nalo linaanza kwa kutujuza kwamba Nabi aichezea mechi kiprofesa, biashara watamba hamtaamini. Okay, bila kusahau ni Manchester United vs Brighton ambayo ngome katika EPL leo Jumanne, hiyo mtana ingi utapigwa saa 5:15 usiku katika viwanja vya Old Trafford. Hiyo ni big match, Manchester United versus Brighton. Kunako Inonga arudisha mkwanja Yanga, amkimbia Mayele Airport, asimulia mkanda mzima. Ni upi na imekuwaje huo mtanange na hilo sekeseke utalipata katika ukurasa wa 13 katika gazeti lako hili la Mwana Sport kata kiu ya michezo na burudani. Huko nako katika kombe la ASFC leo Jumanne ni Tanzania Prison vs Polisi Tanzania ambayo game itapigwa saa 10 kamili jioni. Huko nako Simba wapewa mchongo CAF. Okay, hiyo ni Simba yapewa mchongo kafu. Mezani na kwa gazeti la Habari Leo, Habari Leo Afrika Mashariki, katika kurasa zake za mbele kabisa hapa inatujuza kwamba Dr. Tulia wabunge 19 Chadema ni halali. Taifa na kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4. Bunge lataka utafiti miradi ya kimikakati. Hukunako Nape asifu TSN ateua wajumbe wa bodi. Hiyo ni serikali inatambua mchango wa TSN. Hiyo inatambua uimara wa TSN, imeweza kukuza na imekuwa kama chuo cha kuwapika au wataalamu katika serikali na katika sekta ya habari. Okay, huyo ni Nape aisifu TSN ateua wajumbe wa bodi. Okay, naam. Kunako Samia akaribisha wawekezaji wa Ufaransa nchini. Huyo ni Rais Samia awakaribisha wawekezaji wa Ufaransa nchini. Taifa nao pia kiundani zaidi utapata katika ukurasa wa 2. Kunako Majaliwa atoa msimamo uhifadhi eneo la Loliondo. Huyo ni Kassim Majaliwa atoa msimamo uhifadhi eneo la Loliondo. Taifa nao pia utaipata katika ukurasa wa 2 kwenye hili hili gazeti lako la Habari Leo. Mezani nikigeuza nyuma gazeti lako la Habari Leo kurasa zake za nyuma upande wa michezo na burudani, natujuza kwamba PSG Real Madrid kivumbi uko Ulaya. Taifa pia utaipata kiundani zaidi katika ukurasa wa 20 3. ASEC walia na uzoefu. Okay, hao ni ASEC walia na uzoefu. Huko nako Kagera Coastal zatinga robo fainali. Ili gazeti lako la Habari Leo kurasa za nyuma upande wa michezo na burudani. Mezani na kuwekea gazeti lako hili la Nipashe Mwanga wa Jamii, kurasa zake za mbele kabisa hapa linaanza kwa kutupasha kwamba koti kuu yatupa ombi la mawakili wa Sabaya. Hiyo ni koti kuu yatupa ombi la mawakili wa Sabaya. Taarifa pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 3. Kuna Mbowe alia njaa aeleza mahakama jinsi yeye na wenzake wanavyokosa chakula miezi 5 sasa. Taarifa pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 2. Machinga wapewa uhakika wa mali zao. Okay, imekuwaje? Wao ni machinga wapewa uhakika wa mali zao. Huku na kutulia atoa msimamo wa bunge wa Chadema. Taarifa nayo pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 3. Nipashe tukiuza nyuma upande wa michezo na burudani, inajuza kwamba huyo ni Pep Guardiola na Tumaini Sterling atabaki. Okay, naye Pablo asema Simba bado ina kazi kubwa. Okay, naam, inapendeza. Yanga versus Biashara kukipiga usiku. Hiyo ni kwenye mchezo wa FA ikiwania kutinga robo fainali kabla ya kuwavaa Mtibwa Sugar. Okay, hiyo ni Dar es Salaam Yanga African. Mezani na kuletea gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, kurasa zake za mbele kabisa hapa nalo linaanza kutujuza kwamba fisi wageuka tishio jipya kijiji cha Chato cha Ntombo. Okay, fisi wageuka tishio jipya kijiji cha Ntombo. Okay, taarifa nayo pia utaipata katika ukurasa wa 2. DC Lushoto, viongozi wa dini wakemee mauaji nchini. Huyo ni DC Lushoto asema viongozi wa dini wakemee mauaji nchini. Huku nao aliyekuwa mjumbe wa baraza la tawala la Sudani akamatwa. Ili ni gazeti lako la Majira, gazeti huru la kila siku. Katika habari kuu bado inatujuza kwamba Majaliwa afunguka kuhusu Ngorongoro, asema wanaingilia utaratibu utakaofaa. Wanaangalia utaratibu utakaofaa uhifadhi eneo la Loliondo, asisitiza wote wanatambua kuwa idadi ya watu na mifugo imeongezeka ndani ya hifadhi. Okay, huyo ni Majaliwa afunguka kuhusu Ngorongoro. Hivyo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, tukiangalia hapa katika habari picha, anasema kwamba akiwa na mwenyeji wake, huyo ni rais wa Ufaransa, huyo ni Emmanuel Macron katika ikulu ya East Paris nchini Ufaransa jana. Picha hiyo na ikulu hapa tukiona katika habari picha, huyo ni rais wa Jamhuri ya Tanzania akiwa na rais wa Ufaransa. Okay, TRA nao kudhibiti ubora wa bidhaa kidigitali. Naam, hiyo ni TRA kudhibiti ubora wa bidhaa kidigitali. Kunako spika awavutia pumzi wa bunge 19 wa Chadema. Hilo ni gazeti lako la Majira, gazeti huru la kila siku. Majira nikiuza nyuma upande wa michezo na burudani, najuza kwamba Simba yawapa zawadi ya Valentine mashabiki wake. Okay, hiyo ni Simba Sports Club. Huko nako Yanga kuikaribisha biashara kwa Mkapa. Okay, mezani na kuletea gazeti la Uhuru, ukweli daima, katika kurasa zake za mbele kabisa hapa inatujuza kwamba 256 miradi iliyosajiliwa na TIC mwaka jana ya thamani ya bilioni 3,749. Hivyo Rais Samia awakalia wawekezaji wa Rais Samia awaalika wawekezaji wa Faransa, asema serikali inaendelea kuboresha ili kuimarisha mazingira ya biashara. Pia ataka wadau wachangamkie fursa katika sekta za mifugo, kilimo na madini. Okay, ni gazeti lako la Uhuru, ukweli daima. Hapa nasema kama Spika Tulia afunguka utendaji wake bungeni. Okay, na Majaliwa naye aeleza kuhusu Loliondo. Huyo ni Waziri Mkuu Kassim Majaliwa. Amesema kuwa serikali inaangalia utaratibu katika kuweka kuhusu Kuhusu utaratibu wote wa huko Loliondo. Hivyo alisema jana Arusha, na ametoa kauli hiyo jana wakati akizungumza na wadau wa hifadhi katika kikao kilichofanywa. Okay, na mwene Kassim Majaliwa hivyo amesema kama wanafanya utaratibu ambao utakaofaa kuhusu suala la uhifadhi katika eneo la Loliondo liliyopo katika wilaya ya Ngorongoro mkoani Arusha. Okay, hivyo ametoa kauli hiyo jana. Kuna wahamiaji haramu wanaswa mafichoni, imekuwaje? Taarifa nayo pia utaipata katika ukurasa wa 19 kwenye gazeti lako hili hili la Uhuru. Okay, Uhuru tugeuza nyuma upande wa michezo na burudani, hapa inajuza kwamba kocha Pablo Roho Kwatu. Okay, hiyo ni 3-1 ushindi iliyopata Simba Sports Club katika mechi ya kombe la shirikisho dhidi ya Mimosas. Okay, naam, hiyo ni gazeti lako la Uhuru. Mezani na kuletea gazeti la Jamvi la Habari. Katika habari kuu kabisa kurasa za mbele hapa inatujuza kwamba sakata la Ngorongoro, Majaliwa anza na Loliondo, asema serikali inaangalia utaratibu unaofaa kwa uhifadhi eneo hilo. Pia asisitiza ushirikishwaji wa kusikiliza maoni ya wananchi kufanya maamuzi sahihi. Taarifa nayo pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4. Hapa anasema kwamba Dr. Tulia awakingia kifua wabunge 19 Chadema, asema sasa wapo kwa mujibu wa sheria na katiba. Okay, hiyo ni Dr. Tulia, spika wa bunge wa Jamhuri la Muungano wa Tanzania. Hivyo asema suala la bunge live linazungumzika. TARURA yavuna bilioni 320 tozo za simu. Okay, taarifa nayo pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4. Jamvi la Habari kurasa za nyuma upande wa michezo na burudani, hapa inatujuza kwamba Biashara United yapania kuwaondoa Dar es Salaam Yanga African. De Gea, ninahisi Manchester United tumerogwa. Okay, huyo ni De Gea asema anahisi Manchester United wamerogwa. Okay, mezani na kuleta gazeti lako la Raia Mwema. Raia Mwema, muungwana ni kitendo. Hiyo ndio kauli mbiu ya ile gazeti lako ambao nalo katika habari kuu kabisa kurasa zake za mbele hapa linaanza kwa kutujuza kwamba Mbowe alia njaa, aibua tuhuma za kunyimwa chakula, atoa soda kwa miezi mitano, hata soda kwa miezi mitano wanapokuja mahakamani kusikilizwa kesi yao. Jaji ashangaa, airisha kesi kutafuta suluhu. Kibatala aandika barua hospitali ya TMJ kutaka taarifa za ugonjwa wa shahidi. Okay, hiyo ni Mbowe alia njaa. Okay, hapa sema kwamba Tulia aisubiri Chadema ni kuhusu sakata la Mdee na wenzake, asema anasubiri baraza kuu waondoe. Lissu Mnyika wapinga. Taarifa hiyo pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 2 na wa 6. Okay, Majula Magafu kumtetea Sabaya. Huyo ni Majula Magafu kumtetea Sabaya. Okay, na Raia Mwema, tukiuza nyuma upande wa michezo na burudani, hapa tunajuza kwamba Lionel Messi ataisaidia PSG ama la. Taarifa nayo pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 18. Okay, 16 bora ligi ya mabingwa Ulaya ya anza leo. Okay, katika tetesi za usajili Ulaya, nayo hiyo taarifa utaipata humu katika gazeti lako hili la Raia Mwema. Kunako Yanga vitani leo, mastaa wawili kukosa mchezo huo. Okay, hiyo ni Dar es Salaam Yanga African vitani leo, hivyo mastaa wawili kuikosa mchezo huo. Okay, naam, gazeti la Wamachinga ndo ninalo hapa mezani, kurasa zake za mbele kabisa, nalo linaanza kwa kutujuza kwamba ziara za Ngorongoro tusipotafuta suluhu ya kudumu hifadhi zitaathirika. Majaliwa awaeleza wananchi Loliondo namna idadi ya watu mifugo ilivyoongezeka, asema maneno hayo ni kwa ajili ya utalii, hivyo lazima tuchague utalii au la. Okay, naam, Hivyo gazeti lako la Mwala wa Machinga katika kurasa zake za mbele kabisa hapa, habari kuu inatujuza kwamba Tulia, Dr. Tulia naye atoa matumaini suala la bunge raivu. Okay, naam, kuna Rais Samia ateta na Rais Macron wa Ufaransa ikulu ya Iris. Okay, katika habari picha hapo tukimwona Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, huyo ni Rais Samia Suluhu akiwa na Rais wa Ufaransa, huyo ni Macron wa Ufaransa, wakiwa wakiteta baadhi ya maneno hapo katika habari picha. Okay, wa Machinga. Tugeuze nyuma upande wa michezo na burudani hapa inatujuza kwamba tukianza na habari picha hapa inasema kwamba Msuva afunguka kuhusu wapi atacheza msimu ujao. Okay, huyo ni Msuva afunguka wapi atacheza msimu ujao. Kunako Yakubu anarejea mdogo mdogo Yanga. Okay, naam. Upendo kwa Profesa J, somo kwa Master Bongo. Okay, upendo kwa Profesa J, somo kwa Master Bongo. Okay, naam. Jamhuri ndilo gazeti ambalo nakuletea mezani hapa, ambalo nalo katika kurasa zake za mbele kabisa hapa linaanza kwa kutujuza kwamba giza nene Ngorongoro. Okay, mwendo kasi wa wanakufa na tai shingoni. Hao ni mwendo kasi wanakufa na tai shingoni. Uko nako taharuki, sadaka ya kuchinja shuleni. Hivyo ni mamia ya kondoo yachinjwa, wanafunzi shule za msingi walishwa nyama, wapigwa picha, wazazi washtuka, wazuia watoto wasiende shuleni wakidai ni aina ya kafara isiyokubalika. Hivyo mkuu wa wilaya aingilia kazi, aitisha kikao cha dharura. Okay, taharuki, sadaka ya kuchinja shuleni. Na michezo, kurasa za nyuma upande wa michezo na burudani, gazeti lako hili hili la Jamhuri linatujuza kwamba Profesa J anastahili heshima hii ni hipi? Taifa eneo pia kiundani zaidi utaipata katika kurasa wa 23. Kocha Rastafari aliyebeba Senegal. Okay, hiyo ni kocha Rastafari aliyeibeba timu ya Senegal hadi kuweza kutwaa hiyo kombe la shirikisho barani Afrika, AFCON. Okay, naam, ndugu mtazamaji wa Ngosha TV, hayo ndio magazeti nikuta siku ya leo, siku ya Jumanne tarehe 15 mwezi ni wa pili mwaka ni 2022. Basi napenda kukaribisha kila siku asubuhi na mapema mubashara kabisa kuweza kusomea zile kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Basi nikutakia siku njema iliyo tulivu. Shukrani sana.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.